Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mapenzi bora nitafute pesa nazo niwe wapi na wataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua nikizikwa. Niambie kitu Kigamboni, niambie kitu Kigamboni. Katika maisha kila kitu kinawezekana. Wangapi wanaamini katika maisha kila kitu kinawezekana? Kuna mwenye mkono mmoja. Safi. Na niwaambie kwamba kuna leo zamu ya mtu fulani, kesho inakuwa zamu ya kwako inafika, hata kama inachelewa kiasi gani. Nitakupa mfano mmoja. Umeona huko Kigamboni huko sasa hivi kila mtu aliyokuwepo kule anataka kuwa na makazi Kigamboni. Yaani huku wanaona kama asili kisiwa, wanaona kama si paradise, sijui tunavyo. Lakini the way watu wa kule ng'ambo wanapochukulia huku ni sehemu fulani ambapo yani mtu ukibahatika kuwepo umetoboa kwenye maisha. Lakini kiuhalisia na ukweli zamani haikuwa hivyo. Kweli au sio kweli? Zamani watu huko walikuwa wanachukulia poa, sijui. Sasa hivi mambo yamebadilika sana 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 sana. Nikupa mfano wa zamani. Zamani sisi, mimi na marehemu bibi yangu amefariki, za mama, tulikuwa tuna shamba huku sehemu moja panaitwa Mbutu. Panaitwa Mbutu. Sasa kipindi hicho ulikuwa unaona kama Mbutu babu kivipi? Shamba kubwa tukadharau, ye likachukuliwa likapotea. Sasa hivi jana nilikuwa nazungumza na mamangu, yani tunakumbuka ile shamba letu, tunajuta jinsi Kigamboni kila mtu sasa hivi anavyotamani.
Tutatafuta hao.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huku na maeneo sio muongo, na viwanja huku, viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Kigamboni kwamba maendeleo kama hayo hayajaji bahati mbaya, yanatokana na uongozi mzuri wa watu ambao wanaongoza, wanatengeneza miundombinu, mambo yawe mazuri. Binafsi sitaki niende kushoto wala kulia, kuzunguka na kufanya nini. Mimi namuunga mkono Mama Samia asilimia 100. Asilimia mimi siendi kushoto. Nikwambie kitu, mimi kijana kama wewe, hii ni shida nilipotoka, nyote mnajua. Nikitazama nikiangalia hivi naona huyu anafaa, huyu hafai. Pengine kama mtu hafai naweza nisije hadharani nikasema hafai, nikakaa kimya tu kabla zangu bui. Lakini kama anafaa nasema anafaa. Nitawaambia kitu kimoja, mnisikize kwa makini, maana kasema leo nitaongea. Mimi hapa sio sana naimba sawa, lakini yani kuna vitu lazima tuambiane ukweli. Katika maisha tulivyo sisi wanadamu, kiuhalisia na ukweli, na sisi wanaume hapa mashahidi, mara nyingi sana tunapendaga wanaume kuwa viongozi. Kweli sio kweli? Tunataka sisi mababu, sisi ndio tuwe yani wenye mamlaka, si ndio? Sasa hebu tuongee kifakti na ukweli. Binafsi mimi hapa, mimi sialelewa na babangu. Mimi baba yangu hakunilea.
Nimelelewa na mama yangu. Yaani huyu unayemwona kasimama hapa, bi mkubwa wangu kapambana usiku na mchana kuhakikisha mimi ndo niko hapa na wanangu wa Kigamboni leo tunaimba kwa pamoja. Na naamini sio tu mimi, kuna watu wengi huko nyinyi mnajua mama zetu wanavyotupambania. Kweli sio kweli? Unaamini mama ana uwezo, mama hawezi? Wewe mwenyewe tunaambie kwa dhati katika moyo wako, unaamini mama yako mzazi anaweza kukusaidia hawezi? Kama unaamini mama yako mzazi anaweza kukusaidia, weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili kwa unaamini wakina mama na. Yes. Shusha chini. Kwa hiyo Naomi na mimi watu wengi humu, sio kama kila mtu kalelewa na babake. Kweli sio kweli? Sisi tunajua Ashua. Amshua ukishakuwa na bi mkubwa anaweza kapata kichenchele chengine akajikataa. Akamwacha mzigo bi mkubwa, anahangaika, anauza vitunguu, anafanya nini? Lakini mama zetu hawatutupagi. Hawafanyaje? Mimi si mshua na watoto wangu na nina uwezo, lakini mara nyingi naona kaeni kwa mama yenu. Kwangu akija one time show off kama hapo kwenye stage nini, ha daddy, nimeenda na Rwanda, lakini kukaa nao 24/7 una hey, vijana mtachanganya ujue. Wazazi wana uwezo wa kuvumilia na wana uwezo wa kukufanikisha kitu kikafanikiwa. Wa kike, wakina mama. Sasa, yani kwa jicho la mtazamo mdogo tu, ikiwa kama mama zetu sisi ndio waliotuelewa wakatuwezesha, wewe unaniambiaje Mama Samia ashindwe kufanya sisi tukapata maendeleo? Ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Kama unaamini Mama Samia anaweza, weka mikono miwili juu. Na kama unamuunga mkono, weka mikono miwili juu. Hapo kati sioni mikono, weka mikono miwili juu, weka mikono juu kwa nini? Halafu niwaambie kitu kimoja. Hapa kati kumekuwa kuna vitu mimi nasema nitaongea. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi sana kumtengenezea figisu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kujaribu kumtengenezea baadhi ya vitu ili kuonekana kama kuna vitu yeye haviwezi, ili watu waingie wao wengine. Hapa hatoingia mtu mpaka muda wake atapomaliza. Na mimi nitakuwa mwazi, sitozunguka kushoto wala kulia. Yani mimi support yangu 100% nayo, kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi, kwa timu yangu, kwa taasisi yangu, kwa vyombo vyangu. Katika wakati kampeni zikianza niko naye asilimia bilioni 1. Yani alipo mimi nipo. Lazima washaongoza tofauti, si ndio? Wameongoza baba zetu, anko zetu wameongoza. Sasa hivi wakati wake lazima naye apewe muda aongoze, na sisi lazima tumuunge mkono. Lazima tufanyaje? Hiyo wewe kukubali yeye hatoweza, ni sasa wewe kukubali mama yako asingeweza kukulea wewe. Wewe unaamini hivyo? Yes, kwa na maana kuweza anaweza. Na kingine niwaambie dada zangu, mama zangu mliokuwepo, nyinyi nawategemea muwe watu wa kwanza kwenye kumuunga mkono, kwa sababu yeye anawakilisha nyinyi na kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuongoza katika ngazi ya juu. Sasa watu wakimtengeza figisu, na wewe ukiwa mwanamke au mdada ndo mtu wa kwanza umeenda mtandaoni kulivaa jambo usilijua na kuongea maneno ya hovyo, maana yake unaua ndoto za wanawake wengine kesho na kesho kutwa wasio marais au viongozi wakubwa. Unajitambua wewe? Sijui unanielewa, unanisikia? Position kubwa, nafasi kubwa, kila mtu pengine anakuwa anazitamani. Kwa figisu zinakuwepo. Sisi lazima tujitambue na tuelewe na tuwe watu wa kwanza kumtetea na kumpigania. Kweli sio kweli? Sisi tunajua wazazi wetu wamekutana figisu ngapi katika mtaa. Sisi tunajua wakati mwingine mshua mwenyewe kabisa kama mshua unarudi tena unampigia mama kweli mshikaji wangu. Si unaelewa? Kwa sisi lazima tuwe watu wa kwanza, na kwa pamoja tukifanya hivyo matunda yake tutaendelea kuyaona. Yeye ni mtu fulani ambaye mstaarabu, hataki maswala sio kuleta ubabe, kumtumbua mtu amtie presha, amuue mtu kwa hapa. Anakuambia tumia hekima na ustaarabu. Sasa sio kila mtu unataka akija hapa mkamate mtu amtie makofi afanye nini? Ah jamani. Kwa sisi wenyewe lazima tutumie hekima katika uongozi huu, nafasi tuitumie vizuri, si ndio? Kama unaamini kesho ni nafasi yako na utafanikiwa, weka mikono juu nione. Kama unaamini katika maisha kila mtu anaandikiwa fungu lake na kesho itakuwa wakati wako, weka mikono juu nione. Hawa wengine ambao hawajanyanyua manake wamejikatia tamaa na maisha. Wamejikatia tamaa na maisha. Kama Kesho wewe utakuja kuwa ndio Diamond, utakuja kuwa zaidi ya Diamond, utakuja kuwa wewe ndio Mama Samia, utakuja kuwa Mheshimiwa Halima Bulembo. Unaamini kesho na wewe katika hii nchi utakuwa na nafasi kubwa, utapata mafanikio? Weka mikono miwili juu. Alafu sema naamini kesho na mimi Mungu wangu atanifanikisha. Mwenyezi Mungu hajaniumba ili niteseke, lakini ameniandalia nafasi yangu, wakati wangu, na naamini kesho utakuwa wakati wangu, nami nitafanikiwa. Nataka niachie mashine, kama unaamini na utafanikiwa, tuimbe wote, si ndio? Basi.